Mkutano unaoendelea hapa maeneo haya ya Mbagala ambapo ni Rangi Tatu, msemaji wa Young Africans Ally Shabani Kamwe akizungumza na idadi kubwa sana ya watu, na of course amekuwa akiwapa mawili matatu kuhusiana na klabu yao, of course maendeleo ya timu, timu ina vision gani, timu ina mission gani, licha ya kwamba msimu huu moja kati ya plani yao kubwa imefeli na ilikuwa ni plani ya wao kuweza kutwaa ubingwa wa Afrika, imefeli plani hiyo, na pasi na shaka timu inajiandaa na mchezo ama michezo ijayo. Kama ambavyo tunafahamu uwezo wa Young Africans katika michezo ya kimataifa, wamekuwa na kikosi bora, wamekuwa na timu ambayo imekuwa ni superb kweli kweli, inafanya vitu vingi vizuri. Wamekuwa na experience kubwa ya CAF Champions League, na so far so good ni kwamba tunaiona ni Yanga ya namna gani? Tunaiona ni Yanga ambayo ina vitu ambavyo ni vya kitofauti sana. Yaani timu inacheza mpira ambao of course ni una intensity ya hali ya juu, malengo yamekuwa ni makubwa, lakini speaking about plans za msimu huu kwenye michuano ya CAF Champions League zimekuwa ni plani kubwa, lakini maandalizi yalikuwa ni madogo sana. Udhaifu katika pasi na shaka ni wachezaji, maandalizi, benchi la ufundi, hata viongozi pia kwa namna moja ama nyingine wameichangia kuweza kuidondosha lengo la madhumuni la Young Africans. Kama ambavyo utakumbuka siku ya mechi dhidi ya USM Alger pale Benjamin Mkapa, viongozi wa Young Africans walikuwa pale Mwanza kama sikosei, of course wamekuwa pale Mwanza kama sikosei, na ilikuwa ni mechi ambayo Young Africans wangelishinda basi wangelikuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kuibeba timu mabegani mwao. Of course ni kitu ambacho kili katika vichwa vya watu kwamba mechi inakwenda kumalizika Benjamin Mkapa, mechi inakwenda kumalizika kwa Benjamin Mkapa, lakini at the end of the day ni kwamba mechi ilikuwa ni ngumu, ilikuwa ni ngumu. Matokeo ambayo yalipatikana ni matokeo ambayo ni unsatisfied results, matokeo ambayo si ya kufurahisha kabisa kabisa kabisa.